Hii baada ya kuwa nimestaafu, kabla sijastaafu nilikuwa nachukua fedha kidogo kidogo mpaka nilipofikia kustaafu nilikuwa nachukua fedha kidogo kidogo ambayo ilifika jumla milioni 16,400,000. Sasa baada ya kuwa ile fedha imetoka, kuna watu wachache ambao, kuna mtu ambaye siwezi kufahamu alitoa taarifa kwa yule mtu aliyenikopesha. Basi akaja, "Bwana, hela yako imeshatoka tayari." Baada ya kwamba hela imeshatoka, sema twende ukachukue. Kuondoka mpaka kwa benki kule fedha. Baada ya kuchukua shilingi milioni 16,400,000 akanizalishia kuwa milioni 1, milioni 49 bila senti. Sikuachiwa hata senti, baki na shilingi milioni 3 tu.
Mimi naendelea kuambia kwamba waendelee kuwasaka wote, iwe nyumba kwa nyumba, iwe kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, mtaa kwa mtaa, mpaka tuhakikishe kwamba wananchi wote ambao wanastaafu wapate haki zao. Na hii maana yake ni kwamba leo hii tunamkabidhi milioni 24, bado milioni 5 ambazo atakabidhiwa baada ya mwezi mmoja. Na hali hii sio kwa Mwalimu Ngairo peke yake, wako watu wengi ambao wametapeliwa na wana leseni ya kukopesha fedha, hawalipi kodi, na hapo inabidi huyo mtu pia tumkate na kodi, maanake anafanya biashara, lakini hata hivi hayupo kihalali, na ndio maana hata kodi halipi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine yuko chini ya vyombo vya TAKUKURU na anaendelea kufuatiliwa, na kuna fedha nyingi ambazo bado miamala inaendelea kusoma kwenye akaunti yake.